Habari ya wakati huu ni kukaribishi katika historia za makabila ya Tanzania, na hii ni STTV. Pia usisahau kusubscribe na kushare video zetu. Mkoa wa Arusha ni mojawapo kati ya mikoa 31 ya Tanzania wenye postikodi namba 23 na ni wa pili kwa utajiri nchini. Umepakana na Kenya upande wa kaskazini. Mikoa ya jirani kufuatana na mwendo wa saa ni Kilimanjaro, Manyara, Shinyanga na Mara. Wilaya zake ni Monduli, Longido, Meru, Arusha vijijini, Arusha mjini, Ngorongoro na Karatu. Makao makuu yake yapo Arusha mjini. Eneo lake ni kilomita za mraba 86,100 zikiwemo kilomita square 2460 za maji ya ndani. Kati ya milima yake Oldonyo Lengai mita 2878 bado ni volkano hai na mlima Meru ni volkano iliyolala tangu mwaka 1910. Mvua hunyesha kati ya milimita 1800 kwa mwaka mlimani Arusha hadi milimita 508 kwa mwaka katika maeneo makavu. Mkoa wa Arusha ndiyo kivutio cha utalii Tanzania bara. Kuna mbuga za taifa na hifadhi za wanyamapori Ngorongoro, Serengeti, Olduvai, Arusha na Ziwa Manyara. Hifadhi ya Mlima Kilimanjaro na hifadhi ya Tarangire zipo karibu. Barabara ya lami Dar es Salaam to Nairobi inavuka eneo lake. Uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro wahudumu mji ya Arusha na Moshi. Mji huu umezungukwa na milima kaskazini na mashariki na mazingira yake ni mchanganyiko wa misitu ya savana na msitu wa mabaki. Hali ya hewa ni nzuri sana. Hadi sasa Arusha ulimwa kahawa, nafaka, pareto, katani, pamba, alizeti. Fosfati inachimbuliwa Minjingu mkoa wa Arusha na takribani tani 48,000 kwa mwaka hutumiwa katika uzalishaji wa mbolea. Kati ya wakazi asili wa mkoa ndio wa Arusha, wa Meru, wa Iraqw na Wamasai. Hadi sasa ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na za Mataifa. Hiyo ndio historia ya mkoa wa Arusha. Msimulizi na mwandaaji ya historia hii ni mimi Fatna Suleimani. Usisahau kusubscribe na kushare YouTube channel yetu.